Ametenda kwa wengi kwenye maisha yao.
Mungu amenitendea kupitia madhabahu hii. Amenionyesha matendo yake makuu kupitia madhabahu hii. Hali hii imenisumbua kwa muda wa miaka 9 tangu 2012.
Bali imekuwa inakuja kanisani.
Huwa ana tatizo la presha kwa muda mrefu. Sasa amekuja juzi anaambia anapata nani, sasa hivi anapata ganzi mwili mzima, akinama anapigwa shoki na moyo na wasiwasi muda wote. Ndio nikamwambia twende kanisani.
Rudi. Piga magoti. Piga magoti kwa Mungu. Achia mama huyu kuanzia leo. Mlichompandikiza mama yangu na kiharibu kuanzia leo. Roho ya pressure, mateso, magonjwa. Fire! Fire in the name. Thank you. Fire in the name. Be free. You are free in Jesus' name, mama. Mama amka. Mama hivi. Simama mama. Mwache, mwache, mwache. Msimchafue mama hapo. Mama. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Mama mzima.
Vizuri.
Mzima. Umetokea wapi? Umetokea kuja huku Mwanza. Unaishi Mwanza? Unaishi wapi?
Pangoni.
Pangoni. Unaona? Kwa hiyo umetokea kwenye pango. Sasa hapa uko wapi hapa?
Pangoni.
Na hapo kwenye pango. Unaona nini pale ukiwa pangoni? Huko unaona nini kwenye pango?
Wengi.
Mko wengi. Mnafanya shughuli gani pangoni?
Tumekaa tumestarehe.
Toa sauti.
Tumekaa tumestarehe.
Mmekaa mmestarehe. Hilo pango liko, unajua hata lilipo hilo pango ni sehemu gani? Nani aliwaweka huko kwenye pango?
Sijui.
Haujui. Kwa hiyo kwenye pango mle mmekaa tu. Mko kama watu wangapi? Wengi sana. Kuna wanawake na wanaume.
Ndio.
Kwa hiyo hata hapa unaona kwenye pango. Hebu angalia vizuri. Kamera please. Hebu angalia hapa ulipo. Ujielewi. Kwa hiyo hebu angalia huko mbele.
Labda nikae kidogo. Nasikia ninachoka.
Ndio. Bro, nimekwambia bwana mkubwa kwa sababu mimi na mambo mengi. Na
Ninamjua sasa.
ndio namjua. Kwa hiyo umemwona sasa hivi. Salimia mama, ndio salimia mama. Msalimie mama. Msalimie mama.
Msalimie mama bwana, msalimie mama vizuri. Muulize habari za nyumbani, msalimie.
Habari za nyumbani.
Mama umetokea wapi kuja? Na?
Nasikia vibaya.
Unasema baya?
Nasikia vibaya. Nasikia moyo unatetemeka, unacheza.
Moyo unacheza.
Alafu nataka kuchomoka.
Nataka kuchomoka. Haya moyo tulia. Tulia kwa jina la Yesu. Take out. Toka kwenye pango la wachawi wa Musoma kama out of the take out. Toka pango hilo, mwachie mama yangu. Fire! Malaika ingilia kati. Come out of the out. Mama, umetoka kwenye pango, umeingia kanisa la Mtume Paulo. Jitambue sasa hivi na kurudisha ufahamu. Mwamshe. Mwamshe mama. Mshangilie Mungu, mshangilie Mungu. Simama mama. Sema asante Yesu. Amsha mkono.
Asante.
Uko wapi?
Niko kwenye kanisa la Mtume Paulo.
Uko kwenye kanisa.
Ndiyo.
Umejuaje?
Naona kuna watu.
Mbona kuna watu? Wewe umekuja lini sasa huko? Umekuja lini huko kanisani?
Asubuhi.
Asubuhi. Ehe.
Lakini nasahau, wakati mwingine nasahau.
Na? Wakati mwingine unasahau. Unasahau. Unasahau nini? Sio angalia unachokuelekeza, geuka angalia hivi. Ehe.
Nasahau. Labda nikumbuke kidogo.
Na?
Nisubirisha nikumbuke kidogo. Nasahau.
Unaona? Yaani alishachukuliwa. Na kwa maana mnazika bali mnazika mbwa, ndio vitu kama hivi. Ndio. Kuja. Mwangalie mwanadamu anavyochezea mwenzake. Yaani hayo mnafikirie mama na heshima zake na nini. Kwa hiyo washamtengeneza hivi. Sikia niwasaidie. Simama. Mama wewe unafikiria hapa. Huyu atuhadisia sasa kwa huyu unamuona na mama wala na baba wala nini. Sasa twende kitu kama. Ndio mwanao wewe mama mzima angalia sasa watoto. Huyu hapo naye muona kabisa kwa unaona analia, wewe mwenyewe kaanza kulia kwa sababu unaamka. Pia kwa hiyo. Pia kwa miaka mitatu miwili anasema alikuwa anaishi kwenye shimo, wanafunzi wa kwenye shimo, anafanya kazi kwenye shimo. Wanakula nyama tena za baki, nyama za wanyama, na maana kwa msituni. Bali baba aliyemuuza kumza kwa mtoto kwenye mchawi ni baba. Sio baba kufikiria. Kwa maana anaangalia bibi yule, anaangalia kama alikuwa anasema.
Kwenye skrini yako unaweza kuona mama huyu amefungwa katika vifungo vya ukichaa.
Ah, endelea kubeba kwa kubadilisha mawazo kwanza. Ruka! Eh! Kuja. Cheza tuone. Piga ngoma, piga ngoma, piga ngoma. Piga ngoma. Ina maana wako kwenye chama chao. Rudi hapa. Rudi hapa. Geuka nyuma. Kuja hapa. Kuja hapa. Njoo. Njoo hapa ndugu yangu. Kuja hapa. Kuja hapa. Na kuamuru kwa jina la Yesu kuja hapa. Nyanyuka. Nyanyuka. Nyanyuka kwa jina la Yesu. Holy Ghost fire kwenye macho, kwenye kiuno, kwenye miguu, kwenye panga alikokaa. Fire kwenye wachawi hao waliomshikilia. Fire by the blood of Jesus. In the name of Jesus. Fire kwenye macho, kwenye Jesus. Fire, fire, fire by the blood of Jesus. Kwenye pango, kwenye pango, kwenye roho ya kichaa walipomfunga. Fire by the blood of Jesus. Hakuna jina zaidi ya jina la Yesu. Ni jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo. Achilia mama mikono. Fire, fire, fire kwenye miguu, kwenye kiuno, popote pale palipo uchawi, palipo nguvu za giza. Fire! Kama Yesu ulipoteswa msalabani, yeyote aliyemshika arudi kwenye msalaba, mama huyu atoke. Kama Yesu ulivyoshuka msalabani, jidhihirishe kwamba mama huyu unamchukua alipo. Fire by the blood of Jesus. Simama. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Ulikuwa unaishi kwenye pango na nini? Shida yako nini?
Nasema nilikuwa naishi kwenye pango.
Ngoja alisema.
Kama utakuwa umesahau.
Nimesahau. Wewe unaishi wapi? Kwani unaishi wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Sehemu gani?
Soma.
Msoma sehemu gani?
Ndio.
Mjini. Pale kwa ni mtaa wako. Mtaa gani? Ni mtaa gani unaishi? Na?
Naomba nipumzike kidogo.
Huyu alikuwa rali. Hebu mbebe msogezeni pale taratibu. Mbebe hiyo hiyo. Sasa hospitali ameshatenguka. Ni mtu ambaye alikuwa asinzie. Hapa ndiye amerudi kwenye nuru nao sio Yesu. Hapa lazima asinzie arudi kama sisi tulivyokuwa. Haleluya. Haleluya. Kwa mmoja sema mpaka aueni kidogo zaidi. Kuja. Kuja. Kuja hapa. Na kwa Mungu aliyesikia. Kuja hapa, rudi. Rudi kwa jina la Yesu. Mwachie, rudi hapa. Asema kila mtu atapigwa na yeye ndio Yesu. Hapa. Kuja, piga magoti. Piga magoti mbele ya Mungu. Achia mama huyu kuanzia leo. Mlichompandikiza mama yangu na kiharibu kuanzia leo. Roho ya presha, mateso, magonjwa. Fire! Fire in the name. Petro. Fire! Be free. You are free in Jesus' name, mama. Mama amka. Mama yake. Simama mama. Mwache, mwache, mwache. Usimchafue mama wako. Mama. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Habari za mzima? Wewe mzima? Umetokea wapi? Umetokea kuja huku Mwanza. Unaishi Mwanza? Unaishi wapi?
Pangoni.
Pangoni. Wewe unakaa kwenye pango. Pango liko wapi hilo? Jamani tuende vizuri. Wewe kwa hiyo umetokea kwenye pango. Sasa hapa uko wapi hapa?
Pangoni.
Na hapo kwenye pango. Unaona nini kwani ukiwa pangoni? Huko unaona nini kwenye pango?
Wengi.
Mko wengi. Mnafanya shughuli gani pangoni? Toa sauti.
Tumekaa tunastarehe.
Mnakaa mmestarehe. Hilo pango liko, unajua hata lilipo hilo pango ni sehemu gani? Nani aliwaweka humo kwenye pango? Haujui. Kwa hiyo kwenye pango mle mmekaa tu. Mko kama watu wangapi? Wengi sana. Kuna wanawake na wanaume. Kwa hiyo hapa hata hapo unaona kwenye pango. Hebu angalia vizuri.
Nasikia nimechoka.
Kama unamjua. Kwa hiyo unamwona sasa hivi. Salimia mama, ndio salimia mama.
Msalimie mama. Msalimie mama. Kama msalimie mama bana kichochote, msalimie mama tu. Muulize habari za nyumbani, msalimie.
Habari za nyumbani.
Na wewe umetokea wapi unakuja?
Nasikia vibaya.
Na unasema baya?
Nasikia vibaya. Nasikia vibaya. Nasikia moyo unatetemeka, unacheza.
Moyo unacheza.
Nataka kuchomoka.
Nataka kuchomoka. Haya moyo tulia. Tulia kwa jina la Nazareti. Take out. Toka kwenye pango la wachawi wa Musoma kama Nazareti. Take out. Toka pango hilo, mwachie mama yangu. Fire! Malaika ingilia kati. Come out of there. Out. Mama, umetoka kwenye pango, umeingia kanisa la Mtume Paulo. Jitambue sasa hivi na kurudisha kwa mwamshe. Mwamshe mama. Mshangilie Mungu, mshangilie Mungu. Sema mama, sema asante Yesu. Amsha mikono.
Asante Yesu.
Uko wapi?
Niko kwenye kanisa la Mtume Paulo.
Uko kwenye kanisa.
Ndiyo.
Umejuaje?
Naona kuna watu.
Mbona kuna watu? Wewe umekuja lini sasa? Umekuja lini kanisani?
Asubuhi.
Asubuhi.
Lakini nasahau, wakati mwingine nasahau.
Na? Wakati unasahau. Unasahau. Unaona? Yaani aishachukuliwa. Atakaweza kumaliza baada ya kikao. Ndio. Kuja hapa. Endelea kubeba kwa badilisha mawazo kwanza. Wachawi hao kushikilia. Fire by the blood of Jesus. In the name of Jesus. Fire kwenye macho, kwenye kifua, kwenye mgongo. Fire by the blood of Jesus. Fire, fire, fire by the blood of Jesus. Kwenye pango, kwenye pango, kwenye wale wakichawi walipofunga. Fire by the blood of Jesus. Hakuna jina zaidi ya jina la Yesu. Ni jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo. Achilia mama mikono. Fire, fire, fire kwenye miguu, kwenye kiuno, popote pale palipo uchawi, palipo nguvu za giza. Fire! Kwamba Yesu alipoteswa msalabani, yeyote aliyemshika arudi kwenye msalaba, mama huyu atoke. Kama Yesu ulivyoshikwa msalabani, jidhihirishe kwamba mama huyu unamchukua alipo. Fire by the blood of Jesus. Simama. Sema asante Yesu.
Yesu.
Njoo. Habari za Msoko.
Ndiyo.
Na jambo.
Haja.
Mzima mama. Unaendeleaje?
Vizuri.
Kwani wewe shida yako ilikuwa nini? Unasema ulikuwa na shida mipango na nini? Shida yako ni nini?
Nimesema kama naishi kwenye paa.
Ngoja kusema.
Kama utakuwa umesahau.
Nimesahau. Wewe unaishi wapi? Wewe unaishi wapi?
Mbona?
Nyumbani. Sehemu gani?
Soma.
Musoma sehemu gani?
Ndiyo.
Mjini. Pale kwa ni mtaa wako. Mtaa gani?
Nipumzike kidogo.
Huyu alikuwa halali. Hebu mbebe, msogezeni pale taratibu. Mbebe ile. Mbebe halali. Mwache tu. Mbebe aliyolala hiyo mbebe ile. Peleka pale. Ni mtu ambaye alikuwa asinzie. Hapa ndiye amerudi kwenye Mungu, tunaona uso wa Yesu. Hapa lazima asinzie arudi kama sisi.
Habari nyingi iliyonivusha, sauti nyingi iliyoniponya ni ya Yesu.
Nilijitahidi kuja hospitali ya Bugando, nilionana na madaktari mbalimbali, na hata hapo sikuishia hapo, pia niliendelea kwenda katika makanisa mbalimbali kwa ajili ya maombezi, na pia katika makongamano yote yaliyokuwa yakifanyika hapa Mwanza nilijitahidi kufika. Hata kipindi kile alichokuja Daniel Kolenda pia nilifika. Ni watumishi wa Mungu wengi ambao walikuja Mwanza na nilijitahidi sana kuhudhuria makongamano hayo, lakini sikuona mafanikio yoyote. Niliambiwa kwamba kadri presha inavyoendelea kupanda au tatizo la moyo linavyoendelea, naweza kupata matatizo mengi ambayo pia inaweza ikanisababishia nikapata tatizo la figo na ni ganzi kama hiyo ambayo unakuta mfumo mzima wa mishipa ya fahamu, yaani poor coordination of nerves, ambayo iliweza kusababisha nikiwa nainama napigwa shoti, na hiyo ganzi imeanza kunipata tangu tarehe 25 mwezi wa kwanza 2021, na nikaja katika matibabu, na ilipofika tarehe 1 mwezi wa pili nililazwa katika hospitali ya Bugando nikiwa na hali ambayo haikuwa nzuri, ambapo nilifanyiwa vipimo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni CT scan, kwa sababu nilipoteza fahamu. Madaktari walitaka kujua sababu sababishi ya kupoteza fahamu, ndio maana nilifanyiwa hiyo CT scan. Baada ya hapo nilipata nafuu kidogo. Mwanangu akanisihi twende kanisa linaloabudu la Mtume Paulo ili ukafanyiwe maombezi. Siku 6 nilifika katika kanisa hili nikiwa na hali ambayo haikuwa nzuri. Mwezi wa pili nilifanyiwa maombezi na mtume na nikapata nafuu, nikarudi tena Mugumu Serengeti kuendelea na kazi za utumishi wangu na pia kuhudumia familia yangu. Nilikaa kama wiki, nikapata tena tatizo, nikampigia mtume, nikamwambia mtume nimepata shida. Akaniombea kupitia simu ya mkononi. Mwanangu alinisimulia matendo makuu yanayotendeka kupitia madhabahu hii ya mtumishi Mtume Paulo, lakini mimi bado hata sikuamini, sikuwa na imani. Kuna kitu ambacho kilikuwa kinaniambia usiende huko. Nikaamua kumwambia mwanangu kwamba kwa sababu hakuna huduma basi nirudi, nitarudi kipindi kingine tena. Lakini mwanangu alizidi kunisimulia matendo makuu yanayotendeka katika madhabahu hii. Bado moyo wangu ulizidi kuwa mgumu kuja mahala hapa. Kadri alivyozidi kunisisitiza matendo makuu yanayotendeka katika madhabahu hii, basi ndio nilipoamua kukata shauri na kuongozana na mwanangu. Nilipoamua kuondoka na kumwambia kwamba twende. Kweli Mungu alinitendea na matendo makuu niliyaona. Baada ya kuwa mtumishi anaendelea kufanya ibada, mimi nilihisi tu machozi kunitiririka, nikipata hasira kali sana, lakini sikujua kwamba ni nini kinachonifanya na kuwa na hali kama hiyo mpaka pale ilivyotokea.